Yamutu ahadu minhum, anakufa mmoja katika hawa ambao wako kwenye karne ambayo ilikuwa ni ya sawasawa, lakini mtume bado anawaambia masahaba, istaghfiru li akhikum fa innahu alana sayusal, mtakieni msamaha ndugu yenu. Sisi inakuwaje? Sisi bila shaka itakuwa ni bora zaidi tuweze kuombeana msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana angalieni shetani namna gani jinsi ambavyo alivyowapoteza baadhi ya watu. Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istaghfiru li akhikum, mtakieni ndugu yenu msamaha. Leo anakuja mtu anasimama kwenye kaburi, matokeo yake anaanza kusema kwamba watakuijia malaika, wakikufikia wale malaika usiogope, ni viumbe tu kama viumbe wengine. Wa idha sa'alak man rabbuka faqul, wakikuuliza nani mlezi wako basi wewe sema. Anapatikana eti mtu anakaa juu ya kaburi alafu eti anakufundisheni, anakufundisha eti wewe ambao uko ndani umeona katika nini, katika udongo. Leo watu kama hawa ndio wameonekana wanafaa. Watu hawa wanawaegemea watu kwamba alhamdulillah, mimi siwezi kuswali msikiti ule kwa sababu msikiti ule ukifa hawakusomei talakini, msikiti ule bila shaka ukifa wanaenda kukuzika na kadhaa. Na aliyekuwa huyu mtu ni muongo, kwa sababu mtume angeweza kufanya hivyo, lakini amwambia mtakieni msamaha. Kama wewe ni wali, kama wewe ni sharifu, si kuambia watu usome kul wallahu 60, usome kul wallahu 20, si tumuombeeni maiti. Dua inayostahili pale ni watu kumwombea dua maiti kama yule aweze kuwa na thabati katika kuyajibu yale maswali katika hali ambayo ilikuwa ni ya sawasawa. Lakini shetani akatupindishia leo, badala ya watu kusimama kwenye kaburi na kumuombea aliyokufa aweze kuthibiti katika kutaja yale majawabu yaliyokuwa ni ya sawa, matokeo yake anakuja mtu na anazua na analeta jambo na anaonekana mtu huyu kwamba ni mtu ambaye mwenye kufaa. Hili jambo ni jambo ambalo la hatari.